Bana, Nandy ameamua kuwapa pressure na Nzengo, ameamua kuwashtukiza, kuwapa kimuhemuhe. Ameona miaka mitatu ya Naya Bill imetosha, sasa ni muda wa kuwaleta viumbe wengine duniani. Ni miongoni mwa taarifa pia ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, kwa sababu watu waliona kama miaka imepita, Nandy inatakiwa apate mtoto mwingine. Wambea wazuri wazuri walikuwa wanasema hivyo. Sasa leo amekuja sasa kuliweka wazi kupitia kurasa yake ya Instagram. Aliposti video, ameandika video hapa muda mfupi tu uliopita akiendelea kupromote nyimbo yake mpya. Sasa kwenye video hiyo ameandika ujumbe ambao ndio umezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika achana na hao mapacha tumboni. Narudia tena. Ameandika achana na hao mapacha tumboni, niambie umependa nini kwenye wimbo wangu. Unajua ametoa wimbo mpya, so ana promote. Sasa sisi tuna deal na huo mstari wa kwanza. Amesema achana na hao mapacha tumboni. Lakini ukiachana tu na mstari ambao ameuandika, video yenyewe inajionyesha. Ukiangalia hii video, hebu tu ipause hapa mwanzoni, unaweza kuona kwamba kama tumbo la Nandy limebadilika, limekuwa kubwa. Nandy tunafahamu anafanya mazoezi, tumbo lake lipo kawaida, na hata akiposti hana haja hata ya kubana tumbo kama ambavyo wengine wanafanya, kwa sababu Nandy nashuhudia kwenye picha nyingi, kwenye video nyingi akiwa katika mtoko kawaida abani tumbo, lakini hapo unaweza kuona tumbo limekuwa kubwa kabisa, limetokea kiasi kwamba ilibidi hata alibane ili lisitokee, lakini akaliachia na limeonekana limetokea kabisa, tumbo limekuwa kubwa, hata umeona amenenepa sana, mashavu na vitu vingine. Kinamna moja ama nyingine kuna jambo ambalo limesababisha hiki kitu kimetokea. Sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za wambea wazuri wazuri, kabla ya hii caption ya Nandy ambayo tumeiona leo, ilikuwa inasemekana eti Nandy ana ujauzito mwingine, na ndio maana alikuwa anakasirika kasirika hivi karibuni, vitu vilikuwa vingi sana. So leo akaamua kuja kuyaweka wazi mwenyewe. Unaweza ukaona kama labda anaongopa. Kama mnakumbuka vizuri, mara ya kwanza pia ilikuwa kama utani wakati wa ujauzito wa Naya Bill kama miaka mitatu iliyopita, ilianza hivi hivi kama utani, ikawa inazungumziwa tu kwamba ana mtoto, then watu wakaona kama utani, lakini baadaye tukaja kuona sasa ghafla bin vu mzigo wapo na Naya akazaliwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiona, inawezekana Billnass na Nandy wakabarikiwa mapacha kwenye familia yao. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi kuona Nandy anapata mtoto mwingine au watoto wengine. Miaka kadhaa imepita, sasa hivi ni muda sasa wa kuja kuikaribisha familia mpya. Na ukiangalia Nandy kuna baadhi ya vitu amevipunguza sasa hivi kwenye maisha yake, lakini ukiangalia naye amekuwa mpaka yupo shule sasa hivi, naye anasoma jamani. Hebu niwapeleke kwenye ukurasa wa Instagram wa Naya Bill, kama hamtaamini muweze kumuona hapa. Naya anasoma kabisa jamani, Naya anasoma. Naya picha hizi zinamuonyesha akiwa shule na ametimiza miaka mitatu tu hapa juzi. Labda nitaiona of course picha yake ambayo ilikuwa ni ya birthday. Iko wapi ile picha akiwa ametimiza miaka mitatu, akiwa ameshika kabisa picha ya kutimiza miaka mitatu. Hii ndio ilikuwa birthday yake, imefanyika tu mwezi uliopita hapo. So amekuwa mkubwa, kwa hiyo sio jambo baya akija mtoto mwingine au akija mtoto mwingine, kwa sababu miaka mitatu ni mingi sana mpaka kuja mtoto kuzaliwa. Inawezekana ikawa ni miaka minne amepishana au amepishana na watoto wengine ambao wanakuja. Alimwimbia mpaka birthday siku nakumbuka. Kwa hiyo hii inaonyesha tu kwamba ni kweli naye ametimiza miaka mitatu. Sasa mimi niwekee hii video ili tu kuwaonyesha kwamba ni ukweli naye ametimiza miaka mitatu, amekuwa mkubwa. Kwa hiyo kama mtoto anakuja na aje tu, sisi tunasubiri au vipi bwana? Kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukitamani kukiona kitokee kwa muda mrefu. Kwa hiyo Nandy kama atamleta, atawaleta, ni muda sahihi na ni wakati sahihi kabisa. Tunatamani kuona watu wakilizungumziaje hili swala. Nimepita kwenye comment hapa, nimeona wengi wameandika kuhusiana na kitu ambacho amekitaja. Anasema kwamba atatoa hela. Kwa watu wamedili sana na comment za hela, lakini wameacha hiki kitu cha kusema kwamba ana watoto tumboni. Ni kitu ambacho watu kama hawaja comment hivi, wamecomment sana kuhusiana na swala la hela, kwa sababu amesema comment nzuri ndio itapata hela. Kwa watu wamedili sana vitu vya hela, lakini ukiangalia Nandy bwana, hata tumbo lake sasa hivi limekuwa kubwa, amebadilika.
Ukija kwenye sasa hivi ni kafuta tu picha kwenye ukurasa wake Instagram, kazi hide, kwa sababu katoa nyimbo mpya. Ningekuonyesha baadhi ya picha zake na video namna ambavyo zinaonekana. Unaweza kuona sasa hivi amekuwa na mashavu hayo, sura kama inaanza kubadilika. Unajua wengi wakishakuwa kwenye hali ya ujauzito sura na mionekano inakuwa inabadilika kabisa. Miongoni mwa watu pekee tu ambao nimeona hawajabadilika ni mke wa Jux yule Priscilla. Hakubadilika kabisa, muonekano wake ulikuwa vile vile. So inawezekana Nandy akawa vile vile au akabadilika, lakini ukiona hapo kuna muonekano kidogo unabadilika, japokuwa makeup imekuwa ni nyingi ambayo inaendelea kufanya muonekano wake uwe vile vile, lakini unaona kabisa kwamba Nandy ana change, anatuletea viumbe wengine duniani. Bana, wananzengo nimeona wamefurahi sana kusikia hii taarifa, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinatamaniwa na watu wengi kumpata mtoto mwingine wa Nandy na Billnass. Na mpaka kufikia hapa unaweza kuona hata zile chokochoko ambazo zilikuwa zinawekwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wataachana au wameachana, wameunfollowiana, kila mmoja akampiga block mwenzake, zitakuwa zimeondoka kwa sababu familia inazidi kuwa kubwa, familia inazidi kupendeza zaidi. Familia ikija watoto wengine tena, hapo ndio inakuwa ndo basi kuishi naye tena. Watatafuta nini? Kwa sababu wakipata watoto wengine ndio familia inazidi kuwa imara, inazidi kuwa kubwa, inazidi kuongezeka. So wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba Nandy amenenepa hapa. Hebu muangalie tu, kwa sababu unaweza kusema mimi naongea sana, lakini wewe mwenyewe nadhani unaweza kuona mfano mfupi kabisa kwamba Nandy amenenepa na muonekano wake umekuwa tofauti. Hii inamaanisha moja kwa moja kwamba Nandy anatuletea mtoto, na sio mtoto tu, hiki ni kikubwa zaidi, anatuletea watoto mapacha. Na ndio maana sasa hivi vitu vingi sana amekuwa akivifanya katika muonekano wa kawaida. Amekuwa mama na anatarajia kuwa mama tena. Kwa hiyo tusubirie tu, baada ya miezi kadhaa tutakuja kuona kitumbo kishakuwa kikubwa na Nandy anatarajia sasa kupata watoto wengine kwa sababu ni mapacha. Itakuwa ni hongera kubwa zaidi, kwa sababu mapacha lazima tumbo liwe kubwa, kwa utaona tumbo likiwa kubwa, na sisi tutasubiria kuwapokea watoto wengine wa Nandy na Billnass. Itakuwa burudani sana, kwa sababu kwa Naya ilikuwa burudani, lakini nadhani hiyo itakuwa ni zaidi ya Naya Bill. Naya Bill alivyopokelewa ilikuwa noma sana. Sijawahi kuona siku ambayo mastaa wengi walihudhuria muonekano wa Naya kama ambavyo ilifanyika pale. Mtoto alikuwa mrembo na mara ya kwanza kuonekana ilikuwa gumzo, wengi walizungumzia muonekano wake, mifanano pia mama na baba. So tunategemea wengine ambao watakuja, itakuwa ni kazi rahisi kuwafananisha muonekano wa baba ni upi na wa mama ni upi. Kwa hiyo sisi kama wananzengo tunasubiria taarifa ya Nandy na tunaomba iwe kweli kwa kitu ambacho amekiandika mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba tuachane na mapacha ambao wapo tumboni, tuangalie kitu ambacho kitakuja kutokea hapo baadaye, au sio? Unaona mtazamo gani? Niandikie hapo kwenye sehemu comment kuhusiana na hii comments au caption ya Nandy ambayo ameitoa kwenye page yake ya Instagram kuhusu mapacha.